Wizara ya Elimu nchini China imesema kuwa chanjo ya virusi vya korona imegunduliwa na taasisi ya elimu ya juu nchini humo itafanyiwa majaribio ya kitabibu au kuanza kutumika haraka iwezekanavyo kuanzia mwishoni mwa mwezi Aprili. Chanjo hiyo kwa sasa ipo katika majaribio ya wanyama kwa ajili ya majaribio ya usahihi na ufanisi wake. Kwa mujibu wa mmoja wa ofisa kutoka Wizara ya Elimu, Lei Chaozi, amesema itaanza kujaribiwa kwa waathirika au kuanza kutumika mwishoni mwa mwezi Aprili. Wizara imehimiza vyuo vikuu nchini humo vikiwemo Peking University, Tsinghua University na Xiamen University pamoja na taasisi za utafiti za kisayansi kuongeza kasi ya utafiti wa chanjo hiyo ili ianze kutumika haraka iwezekanavyo. Pakistani imesema kuwa imethibitisha visa 19 vipya vya COVID-19, idadi inaongezeka mara mbili katika siku za hivi karibuni mfululizo, na hasa kutokana na makosa yaliyofanyika wakati wa upimaji katika karantini ya wasafiri. Aidha, Iran imewaachia uhuru kwa muda takriban wafungwa 85,000 ikiwa ni pamoja na wafungwa wa kisiasa kufuatia janga hilo. Visa vya hivi karibuni vinafanya kufikia idadi ya wagonjwa 195 nchini Pakistani na kuibua wasiwasi kuhusiana na makosa hayo ya kiupimaji ambayo kwa sasa yaligharimu pakubwa taifa hilo. Wengi miongoni mwao ni mahujaji waliokuwa karantini katika wiki za hivi karibuni katika mpaka wa Taftan uliopita mkoa wa Balochistan kaskazini mwa nchi hiyo baada ya kurejea kutoka nchini Irani. Takriban watu 119 miongoni mwao wamekutwa na maambukizi ya virusi vya korona wakati walipoingia kwenye maeneo mengine ya nchi hiyo. Msemaji wa mkoa wa Sindh, Murtaza Wahab, amelaumu mazingira ya karantini waliowekwa raia hao akisema kuwa haikuwa karantini bali ulikuwa ni mzaha mtupu. Na kwa sasa wanasambaa virusi hao kwenye mikoa ya Sindh na Khyber Pakhtunkhwa. Maoni yako ni sukari. Hii ni Elikunda TV na mimi ni Kateranya Voiceman.
Hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.